بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu min ash-shirki an yastaghitha bighayri Allah au yad'u ghayrahu. Munasabatu hadha albab likitabu at-tauhid, munasaba wa kutajwa huu mlango katika kitabu hiki, kitabu tauhid, أنه ذكر فيه نوعا من أنواع الشرك المنافي للتوحيد. Katika mlango huu mwandishi wa kitabu rahimahullah rahimahullahu ta'ala ametaja aina miongoni mwa aina za shirki, shirki ambayo yaenda kinyume na kutangua tauhid, wa huwa an yastaghitha bighairi Allah au yad'u ghayrahu. An yastaghitha, الاستغاثة طلب الغوث وهو إزالة الشدة. Istighatha ni mtu kuomba kuondolewa katika shida ambayo tayari yuko ndani yake, akawa atanadi aokolewe katika shida kama ile. Au yad'u ghayrahu, au kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. والفرق بين الاستغاثة والدعاء، tofauti iliyoko baina istighatha na dua, أن الاستغاثة لا تكون إلا من المكروب. Istighatha ni aina ya dua ambayo haifanywi isipokuwa wakati mtu akiwa katika janga, akiwa tayari yuko katika janga, akiomba dua pale, ile dua yaitwa istighatha. Wa amma dua fayakunu min almakrubi wa ghairihi, ama dua huwa kwa yule anayepatikana na janga na mwingine. Bimaana dua ipo juu, istighatha yaingia kuwa ni aina katika aina za dua, lakini tukisema dua yaingia ndani yake istighatha na aina nyinginezo za dua. Na hapa kabla ya kuingia katika maudhu hii, kuna jambo muhimu sana napendelea nilitanabahishe, ingawa lina sehemu yake katika vitabu vya tauhid huzungumziwa. Hili neno istighatha, kutaka msaada. Yawezekana mtu kutaka msaada kwa kiumbe mwenzake na ikawa si shirki, lakini kwa masharti, kama ilivyokuja katika aya ya Suratul Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio la yule bwana katika Banu Israil aliyekuwa akipigana na mmoja katika Aqbat Qibti katika watu wa Firaun. Alipotokea Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Fastaghathahu bimaana alimtaka msaada Musa. Na hii ni muhimu sana uielewe, kwa sababu watu wa bid'a watumia aya kama hii na lafdhi kama hizi kujuzisha kuomba maiti, kisha wakwambia istighatha ni haram. Vipi Allah asema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi? Na pia katika hadithi ndefu ya shafaa ambayo yajulikana, Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa hajahukumu baina ya waja wake siku ya Kiyama, na shida itakuwa imezidi kwa watu, jua limeshukishwa ni kali, yastaghithuna biadam, waenda kumtaka msaada nani? Adam. Fayaquluna anta kadha anta kadha, fayatadhir. Kisa kirefu kile kimeelezwa katika hadithi ya shafaa. Kwa hivyo ingawa istighatha ile sio hii tunaoizungumzia hapa, ahlul bid'a yukhlituna baina ad-dabbi wan-nun, huchanganya baina ya wanyama wa nchi kavu na wa baharini wakaweka pamoja. Ni kama mfano mzuri katika mwezi huu wa Ramadhani, ni sunna baada ya swala ya witri kusema subhana al-Malik al-Quddus, na ya tatu kunyanyua sauti subhana al-Malik al-Quddus. Wao wakasema kuwa waona mawahabi washajua kumbe sunna kunyanyua sauti. Sasa wakaichukua ndiyo dalili ya kupiga zile kelele zao wanazozipiga baada ya kila rakaa mbili, zile kelele wanazozipiga wakachukulia ndiyo dalili. Wasione kuwa hii dalili ni khasa baada alwitri na aliifanya Mtume sallam na masahaba, hakuna tatizo lolote. Wakifanya hivi nani atawakataza? Hakuna atakayewakataza. Tuje katika hii istighatha. Yajuzu kumuomba msaada kiumbe mwenzako, mwanadamu mwenzako, kwa sharti mwanzo awe ni hai, yuko hai wakati ule unapomuomba msaada. Pia katika masharti qadir, awe ana uwezo katika lile janga ambalo uko ndani yake kukuondoa. Tatu, an ta'taqida annahu sabab, uitakidi kuwa huyu ni sababu, lakini aslan anayeokoa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo awe ni hai, awe ni qadir, awe waitakidi kuwa ni sababu. Kwa mfano Musa alipokuwepo pale na yule bwana ameingia katika janga la kuwa avurumizana na mtu wa Firaun, akamwambia Musa, nisaidie. Je, Musa alikuwa maiti? Alikuwa hai, yuko pale, hayun. Kuna sharti lingine ambalo sikulitaja, hadhir. Hayun hadhir, maana yake aweza kuwa hai lakini hayuko pale, yuko mahali mbali, ukaanza kuita jina lake kisha ukasema yuko hai, lakini la, hayun hadhir. Je, Musa alikuwepo pale karibu ama hakukuwepo? Alikuwepo. Na je, Musa alikuwa yuwaweza kumsaidia katika lile janga la kupigana na yule Mqibti ama la? Alikuwa yuwaweza. Kisha kuitakidi kuwa ni sababu ya yeye kuokolewa katika ile shida aliyokuwa nayo. Istighatha ya kiumbe ikiwa na masharti haya manne haina matatizo yoyote, si katika hii ya ibada tunayokusudia hapa. Pia siku ya Kiyama, annasu yastaghithuna biadam. Shawahi kuwatajia hapa kisa cha mmoja katika makhatibu, alikuwa akikhutubu pale msikiti mmoja Majengo, haina haja kuutaja, siku ya Ijumaa. Alikuwa ni mtu ajuzisha watu kuomba maiti, akafuatwa akanasihiwa kuwa hivi unavyofanya si sawa, ni shirk akbar, Wewe walingania watu katika ibada ya kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akakasirika kuambiwa hivyo, akasimama khutba ya Jumaa nzima akatoa khutba kuwa yajuzu kwenda kuomba maiti. Sisahau mimi khutba, nilikuwepo miaka mingi iliyopita, takriban miaka 15 sijui 20 huko, nakumbuka vizuri sana. Kisha akatumia shubuhat kama hizi, akasema istighatha haram. Alikuwa Misri yule, alistighatha haram, a'udhu billah, الناس yastaghisuna bi Adam, sio? Atoa hizi shubuhat, kisha akatoa huu mfano wa Adam. Tayib, tuje kwa Adam. Je, wakati watu watakapotaka msaada wa Adam kuombea shafaa, Adam atakuwa yuko hai ama maiti siku ya Kiyama? Atakuwa hai. Yuko mbele yao ama amekufa? Yuko mbele yao, waenda paka kwake Adam. Je, yuwaweza ama hawezi kwenda kuomba shafaa? Yuwaweza kwenda kuomba shafaa, lakini akaomba udhuru. Na je, ni yeye ndiye atakayeuondolea lile janga la siku ya Kiyama lau kama atakwenda kuomba shafaa, ama ni Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Nalitanguliza hili kwa sababu watu wa bid'a wanao shubuhat kama hii au kama hizi ambazo huzitoa kwa watu ili kuwaingiza katika majanga ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Sasa istighatha inayokusudiwa hapa ni ipi? Ni ile iliyotajwa katika suratu Al-Anfal, kwa mfano, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Kwa hivyo istighatha inayokusudiwa hapa ni istighatha ambayo hakuna mwenye uwezo wa kulifanya lile jambo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, ili nieleweke, watu wako katika chombo cha bahari, wasafiri. Huko ndani ya bahari kukatokea mchafuko wa bahari, ikawa ni msukosuko patashika. Kisha watu wakaanza ya Aidarus, ya Jailani. Hapa wataka kuokolewa na nini? Na lile janga waliokuwa nalo. Je, huyo Jailani wanayemwita yuko hai? Maiti. Kwa hivyo mfanana na Musa? Haijafanana. Pili, Jailani anaitwa yuko hadhir hapo? Yuko pale? Hayuko. Musa alikuweko pale. Tatu, huyo Jailani mnayemwita aweza kuzuia hicho chombo kisipigwa na mawimbi kikazama? Hana uwezo huo. Hakuna mwenye uwezo huo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Twende mbele. Kwa hivyo asije mtu wa shirki akakuviringa akili wewe mtu wa tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu hawa watu washirikina ni madhaifu sana, ni juu yetu tu kusoma tauhid. Wallahi, mtoto mdogo kabisa, mtoto mdogo mimi naamini aliyesomesha tauhid hawezi kusimama shekhe mkubwa mwenye kilemba kikubwa, mtu wa bid'a hawezi kusimama mbele yake katika tauhid, hawezi. Masala ya ulu peke yake, kusema kuwa Allah yuko juu, hawezi simama mtu na jilemba lake akasimamishwa na mtoto mdogo akamwambia qala Allahu qala rasulu qala Allahu qala rasulu mpaka mwisho, akaonekana hana lolote analolizungumza. Lakini ni juu yetu kutafuta ilmu. Hawa ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dha'ufa at-talib wal matlub. Dhu'afa ya akhi, anayeomba dhaifu na anayeombwa dhaifu, wote madhaifu. Na hujja aliyokuwa nayo kabeiti al-ankabuti, kama vile wale wanaowategemea ni kama mfano wa buibui ategemea ile nyumba yake, haimsaidii chochote. Na mtu aenda kwenye kaburi aomba, na pale ubavuni kuna buibui ametengeza nyumba yake, yani Allah ule mfano anampigia uko juu yake pale. Enda kuomba maiti, na mara nyingi ukienda makaburini utaona Buibui wametengeza majumba yao kule kwenye miti. Wakumbushwa baba, hicho unachokifanya hicho ni kama yule mdudu pale, ikinyesha mvua nyumba yake haimsaidii, ukija upepo haimsaidii, hakusaidii na chochote unayemuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah wa qawli Allah ta'ala wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Na wala usiwaombe wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawakufai kitu wala hawakudhuru. Fa in fa'alta, ukifanya hivyo, fa innaka, basi utakuwa idhan min adh-dhalimin, miongoni mwa waliodhulumu. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka, ay in abadtahu, usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo lau kama utaviomba na kuviabudu havikusaidii chochote, havikunufaishi. Wala yadhurruka in lam ta'budhu, wala havikudhuru ikiwa hutaviabudu. Ukiviabudu havikunufaishi na ukiviwacha havikudhuru. Fa in fa'alta ay da'awta min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, ikiwa utafanya hivyo, yani utaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hivyo ambavyo haviwanufaishi wala kuwadhuru, fa innaka idhan min adh-dhalimin ay min al-mushrikin, fa inna ash-shirka a'zamu adh-dhulm, basi utakuwa ni katika washirikina, kwa sababu shirki ndiyo dhulma iliyo kubwa zaidi. Al-ma'na al-ijmali lil-aya: ينهى الله نبيه أن يدعو أحدا من سائر المخلوقات العاجزين عن إيصال النفع ودفع الضر. Allah subhanahu wa ta'ala amkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri, amkataza mtume ambaye yuko mbali kabisa na jambo la kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akatazwa. Hakuna yeyote ambaye ametosheleka eti yeye asikatazwe na shirki. Na ukichunguza vizuri utakuta wengi katika wale ambao wameteleza katika janga la shirki hawapendi kusikia maneno ya kuwakataza shirki. Na hili jaribu utaliona. Na jambo la kwanza analolizungumza anayekatazwa kutokamana na shirki, atasema kuwa huyu azungumza yuwatufanya sisi nani? Washirikina. Sasa hapa Allah amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallam ni mshirikina? La, maadha Allah, yuko mbali kabisa na jambo la shirki, mbali kabisa. Lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amkataza, wala tad'u min dunillah. Sasa sisi ni nani? Madhaifu kabisa. Sisi zaidi tunataka kila siku tukumbushwe kuwa usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, chunga. Na mara nyingi ukisikia jambo ukawa wachunga, hata lile ambalo ni njia tu ya kukupeleka kwenye shirki utakuwa uliogopa, ni shirki asghar. Bali waweza kuona jambo ukawa na shaka tu, ili silifanyi mpaka nijue kweli hii ni sawa ama si sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila siku wasikia makatazo na maonyo kutokamana na dhambi kubwa ya shirki. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumuomba yoyote katika viumbe ambao hawana uwezo wa kumfikishia manufaa wala madhara kumzuilia yasimfikie. Thumma yubayyinu lahu hukmahu law furida an da'a ghayra Allah biannahu yakunu hinaidhin min almushrikin. Kisha akambainishia hukmu kuwa lau kama kwa mfano tufaradhie ukamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa katika washirikina, utakuwa katika washirikina. Wa hadha an-nahyu 'amun li jami'i al-umma, Na makatazo haya yameenea umma wake wote, wote wakatazwa. Ma yustafadu min al-aya: awalan anna duaa ghairi llahi shirkun akbar, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa inayotoa katika Uislamu. Sallallahu alaihi wassalam. Kuna baadhi ya nchi katika kila kijiji kuna makaburi yamewekwa ya kila maradhi ulionayo. Wacha nitaje mfano Hadramaut. Ukienda Hadramaut utakuta kuna baadhi ya vijiji kuna makaburi yamejengewa. Kila kaburi ni kama mfano wa daktari specialist mutakhassis. Kama kwa mfano wasema huyu ukiumwa na kichwa njoo kwake, na yule ukiumwa na kadha njoo kwake, na yule kama una matatizo fulani nenda kwa yule. Kila mmoja akapewa kazi yake, ni kama ameisomea ile kazi. Angalia jahili ilivyofikia, ujinga wa hali ya juu kabisa. Jamaa wakafikia katika hali kama hii. Kwa hivyo akipatwa na malaria kwa mfano, badala ya kwenda kwa daktari apewe dawa, ana wasiwasi, yeye yuenda kwenye kaburi pale akae, utakuflia mbali wewe, baada ya siku tatu nne waflia mbali, mara malaria itapanda kichwani, ufe wewe, uwe mwenda wazimu. Ya nini? Kwa sababu ya mambo ya kikhurafi khurafi haya, mambo ya kishirikina kama haya wanaopewa watu katika nyoyo zao, wakanywa kama walivyokunywa Banu Israili kupenda kile kindama. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, ushribu. Kuna watu wamekunywa zile itikadi chafu chafu kama hizi kiasi cha kuwa hata ukamwambia nini yeye hataki kukubali kuwa anachokifanya ni makosa. Hata ukamwambia qala Allahu qala rasulu, bali ameonywa akaambiwa chunga wale mawahabi, usishindane na wao. Ukishindana na wao watakwambia qala Allahu qala rasulu. Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah aeleza tukio lililompata yeye na mmoja katika wanafunzi ambaye alikuwa amelishwa fikra za kikhurafi kama hizi. Sema akaketi akamnakish, alivyoanza kumwambia qala Allahu qala rasulu, asema yule kijana akamwambia, tena ninaambiwa nyinyi ukianza kukaa na nyinyi mtasema qala Allahu qala rasul, mimi sitaki kusikiza. Yani ashajengwa tayari kiasi cha kuwa asisikilize kabisa. Kwa hivyo ile hidaya pia hataki yule bwana anayempeleka kwa makosa, yule maskini ami, isimfikie ile hidaya. Na kuna kasumba pia hulishwa kuwa hakuna anayefahamu hii Qur'ani isipokuwa mtu ana elimu ya juu. Kwani hamjasikia nyinyi mitaani? Sisi nakumbuka wadogo tukisikia ukisoma sana Qur'ani washikwa na wazimu. Na mpaka leo huku mitaa ya huku wasema hivyo. Mbona yule asoma sana Qur'ani yule ashikwa na wazimu yule. Ikawa mtu kuhifadhi Qur'an hapa Mombasa aonekana yule ana wazimu yule, mpaka anahifadhi Qur'an ana wazimu yule. Yani watu walishana fikra kama hizo. Kwa nini? Wana malengo. Wale watawala wa kielimu wakati ule wana malengo kusema maneno. Ubakie wewe ni mjinga. Na hata ukisomewa aya mfano ya tauhid useme kuwa mimi sielewi, mimi sielewi. Na mifano kama hii iko mingi katika mujtamaa. Pia katika matukio anataja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, asema kuna bwana mmoja amweleza amealikwa na mwenzake nyumbani kwake, na yule mwenzake ni msufi kuburi, muabudu wa makaburi. Asema nikataka kumpa nasiha ili kumtajia madhara ya shirki. Akamwambia, wajua aya inayosema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Akaanza kumtajia aya za shirk. Asema hapo hapo akaniambia kuwa mimi na wewe hatuwezi kuielewa hii Qur'an. Qur'ani ina wenyewe wenye kuelewa, wewe soma tu basi, twende mbele. Kwa usinitajie aya mimi, wala wewe huwezi kuelewa maana yake hii aya.
Yani hii Qur'ani Allah ameiteremsha kuwa ni mwongozo wa walimwengu, ni mwongozo unaoongoza walimwengu. Hakuna anaelewa isipokuwa watu fulani peke yao. Sasa itakuwa ni mwongozo wa kivipi kwa walimwengu? Tulivyofika sema nyumbani kwake, amenialika, akaja binti yake mdogo hivi kutusalimia. Sema nikamwambia huyu nani? Akasema huyo ni binti yangu. Akamwambia waonaje akiwa mkubwa umuoe? Sema mbona nikose heshima wewe? Mimi nasema tu ni rai tunatoa kuwa akiwa mkubwa huyu muoe. Akamwambia kwani wewe hujui ile aya Allah yasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum? Akamwambia mimi na wewe hatuwezi kuelewa Qur'an. Mimi na wewe hatuelewi hii Qur'an. Wanaoelewa ni wale. Mimi aya nafikiri wewe pia ukuielewa. Yafaa. Kwa hivyo ukitaka kuelewa waelewa, eh? Na ikiwa wakimbia ule uzushi unaofanya na ile shirki unaoifanya wasema huelewi. Kwa hivyo al-amru waraahu ma waraahu, kuna mambo yamefichika kule nyuma kuwa mtu aona kusema kuwa sielewi ndio atakuwa ana hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jambo ovu analolifanya, wala huna hoja. Hata kama uelewi ni wajibu juu yako uende ukajifunze uelewe, kwa sababu hiki kitabu umeamrishwa ukifuate. Thania, أن أصلح الناس لو دعا غير الله صار من الظالمين أي المشركين فكيف بغيره. Mwema kabisa katika watu, aliyembora kabisa katika viumbe wa Allah, lau kama atamuomba asiyekuwa Allah atakuwa katika waliojidhulumu nafsi zao, yani washirikina. Vipi wengineo? Hapa akusudia ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia lau kama utamuomba asiyekuwa Allah utakuwa katika washirikina, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mwingineo? Allah subhanahu wa ta'ala hampendelei yoyote katika janga la shirki. Usifanye shirki kisha ukasema lakini mimi mfulani. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu, ndugu yake baba yake, na atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya shirki. Kuna zaidi ya Abu Talib ambaye alimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake mpaka mwisho kufariki, lakini kwa kuwa amekufa katika shirk yuko ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna anayependelewa katika suala hili, na si mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali mitume wote. Katika suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja orodha ya mitume baada wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, akataja orodha ya mitume wengi sana, kisha akasema mwisho, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangelifanya shirki hawa mitume hawa, mfano yani ni jambo ambalo halipo wala halikutokea kuwa mtume afanye shirki, wao ndio walinganizi katika tauhid. La habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote zingelipondoka na kuanguka, kuna yote ingekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu ana ibada kama mitume? Sasa mbona wewe useme kuwa mimi lakini naswali swala tano, nafunga Ramadhani, natoa zaka, nenda haji kila mwaka, na hiji mimi kila mwaka, yani kwa sababu ya kwenda kwa mganga tu pale ndo niingie motoni mimi tena milele? Sawa tu, lakini kumbuka aya waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ukafanya shirk, ukaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wahesabika kuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, kumalizia, bayanu ajzi alihati almushrikin wa butlanu ibadatiha. Katika hii aya Allah abainisha ajizi waliokuwa nayo miungu ya washirikina, bimaana hawana uwezo wa aina yoyote, wala mtu asikutishie akakwambia kuwa we pinga tu mambo yetu, wewe utaona wewe tumpinga siku zote. Wao wasema kuwa wako katika mawalii wanaoitakidi ndio wanaopeleka ulimwengu, Na hii challenge sisi tuliitoa zamani na mpaka leo tuendelea kutoa. Si haya maneno ya waudhi, haya maneno ya tauhidi si ya waudhi. Haya waambie ni mawalii wanifanye mimi bubu. Mkiamka kesho sizungumzi. Waambieni challenge hii. Waambieni hao mawalii mnaowaitakidi kuwa wapeleka huu ulimwengu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kama mnavyoitakidi, na kuwa wana uwezo wa kufanya watakacho katika ulimwengu, waambieni kesho watufanye mabubu kama wa kweli. Wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, wacha kunufaisha mwingine na kumdhuru mwingine. Nafsi zao wenyewe hawawezi kujinufaisha wala kujidhuru isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu. Qul la amliku li nafsi. Mtume sallam ambiwa aseme. Mtume sallam, kuna wali mkubwa zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah. Na ni Mtume Muhammad sallam asema sijimilikii nafsi yangu manufaa wala madhara isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumfikishia mtu madhara ama kumfikishia mtu manufaa, wala si yoyote katika viumbe. Kuna matatizo katika maneno. Ukiambiwa kuwa ni Allah peke yake ndiye anayenufaisha anayedhuru, wewe wakasirika. Si ndio Qur'ani inavyozungumza? Naam. Kwa hivyo Allah abainisha kuwa wale miungu wa washirikina hawana uwezo wa chochote, tena ni batil hiyo ibada wanaoifanya, ni batil ile ibada wanaopelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wa nasal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.